Anasema baba mmoja aliumwa sana, akaugua mpaka akakata tamaa kwamba ataishi, akawa yuko ala firashil maut, anytime roho itatoka ielekee kwa Mola wake. Kwa hiyo anawaacha watoto, na alikuwa amebarikiwa kuwa na watoto. Fa arada al-abu an yulaqina auladahu darsan min durusi alwahda, baba akataka asiondoke katika hii dunia, angalau wawape somo watoto wao ili waishi kama mwili mmoja, watu wa moja. Akawaita wote kwa pamoja, akawaambia liyadhhaba kullu minkum waliyatini biudin fi yadihi, tokeni nyote, tokeni, nendeni mkatafute ujiti, fimbo, bakora fulani, kila mmoja niletee. Kila mtoto akatoka akatekeleza amri ya mzazi, kila mmoja akatafuta fimbo au ujiti akaja nao mbele ya mzazi wake. Baba akawaambia zikusanywe zote kwa pamoja, zikakusanywa. Idadi ikawa kubwa ya fito au fimbo walizokuja nazo watoto. Kisha akamwamrisha mmoja mmoja apewe idadi ya fito zile au fimbo zile au vijiti ile, akapewa mmoja mmoja. Akamwambia sasa, kila anayepewa naomba avunje vijiti hivyo vikiwa pamoja kwa nyote, anza huyu, anza huyu, mpaka wa mwisho wenu. Vikakusanywa kwa pamoja. Akaanza mkubwa wao, hakuweza. Akaja mwingine anayefuata, hakuweza. Akaja watatu na wanne na watano, wote wakashindwa kuvunja vijiti vikiwa kwa pamoja. Baba akatoa amri nyingine irudiwe, kila aliyekuja na kijiti chake apewe. Alafu akasema sasa kila mmoja avunje kijiti hicho. Kila aliyepewa kijiti chake akakivunja kwa ulaini na urahisi sana, akamaliza. Baba akamwambia, mnajua nilitaka kuwaambia nini kupitia somo ambalo muda mchache uliopita nimewapa. Vijiti vilivyokuwa vingi mmeshindwa kuvivunja. Kijiti kilichokuwa kila mmoja cha kwake mmekivunja kwa urahisi. Hakadha kunu, nataka nyinyi watoto wangu muwe kama hizo bakora. Mtakapokuwa siku yoyote mko pamoja, mna umoja, adui yoyote akitaka kuwavunja atashindwa kwa sababu ya umoja wenu. Adha yoyote inayokusudiwa kwenu haitoingia kwa sababu ya umoja wenu. Karaha yoyote itashindwa kupenetrate kwa sababu nyinyi ni wamoja. Lakini mkianza kubaguana, kila mmoja akawa na lake, huyu hamtaki mwenzake, hataki kuungana na huyu, kila mmoja kivyake vyake, mtavunjwa kama vilivyovunjwa vijiti hivyo vilivyokuwa kila mmoja kwa peke yake. Ndio maana aya za Qur'ani zimekuja katika kusisitiza watu wawe kitu kimoja. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum alayati la'allakum tahtadun. Anasema kuweni wamoja, wa'tasimu bihablillahi jamia, kuweni mmeshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane, muwe kitu kimoja, wahda.
Msikengeukiane, msikatane, msiwe mwane mwane, yani msiwe kila mmoja na lake. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni Mwenyezi Mungu alivyokuokoeni, neema yake ya kukufanyeni nyinyi ni kitu kimoja. Idh kuntum a'daan, mlikuwa maadui nyinyi. Faallafa baina qulubikum, akazitia upendo nyoyo zenu mkapendana. Kwa moja katika vigezo vitakavyotupelekea tuwe kitu kimoja, tupendane. Faallafa baina qulubikum faasbahtum binicmatihi ikhwana, mkishakuwa mmependana mkawa kimoja, mtakuwa ndugu. Na yote hayo yanazungumzwa katika Qur'ani, watu wawe nayo. Na Mtume alikuwa mkali sana anapozikuta ishu na maudhui inayopelekea watu kutengana, ule umoja kuvunjika. Kuna siku watu waligombana katika kisima cha maji, wengine wakagombana kwa ishu mbalimbali, wengine wakakasirika kwa sababu ya maneno ya fitna. Watu wa Madina walikuwa wanapigana huko nyuma zaidi ya miaka na 20 vita Aus na Khazraj. Sasa Mayahudi na makafiri walipokuja kutaka kutia fitna, walikuja kuiamsha ile siasa au mambo ya zamani. Wewe unajua kama kakako aliuawa na wale, wewe unajua kama kabila lile lilikwenda kuvuruga mpaka wanawake fulani katika kabila lenu wakapata tabu. Wewe unajua kwamba yule ndo alomuua babako. Wewe anaamsha yale yaliyopita ya zamani, mpaka mtu anapata more, anakuja na ghadhab, anamkamata mtu, kumbe wewe, kumbe hivi. Mtume aliposikia akamwambia, dauha, achaneni na hayo mambo, nyinyi mmekuwa kitu kimoja, mmeshakuwa Waislamu, yaliyopita yameshapita. Dauha fa innaha muntina. Asabia, ukabila unanuka, mwenye kutaka kuvuruga umoja ni uvundo, kaumia, jihawia. Huyu anatoka mahala fulani, huyu anatoka mahala fulani, huyu kabila fulani, huyu kabila letu, huyu mtu wetu, huyu mwenzetu. Dauha. Kwa maneno mengine, Mtume akaja akawaambia, sikilizeni alivyowaambia, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum. Abidawa aljahiliya, imeshakuwa sasa mito ya kijinga, yani mnaitana, mnaanza kuwa na slogan zile za kijahili za umimi na ubinafsi na watu wetu na kabila letu. Wa ana baina adhhurikum, na mimi niko hai, sijafa, nayaona haya, nipo mimi, yanatokea haya. Mtume anakuwa mkali kwa sababu haya mambo huwa yanapelekea watu kukatana mapande na kuwa si wamoja tena, furqa ikatokezea na watu wakawa ule wahda haupo. Sikilize Mwenyezi Mungu katika Suratul Anbiya na Suratul Mu'minun, aya mbili hizi, moja 52 na nyingine 92. Katika Suratul Anbiya na Suratul Mu'minun, Allah anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu umma wenu, msione mko wengi, msione mna ndimi tofauti, lugha, rangi, jiha tofauti, madhhab tofauti, ummatukum ummatan wahida, fahamuni kwamba umma wenu ni umma mmoja. Nikisema mmoja, kwa maana nyinyi nyote ni wamoja. Wa ana, na mimi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbukum, ndiye mlezi wenu, ndiye mola wenu, fa'budun, niabuduni mimi. Kila mmoja akiri juu ya kwamba yeye ni abdulillah. Kama ni abdulillah, katika umma huo hana nafasi ya kujiona wala ya kujitukuza wala ya kuanza kuwaona wengine hawafai au hawajafika au hawatokuwa kama yeye. Kullukum abidun lillah wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndo mola wenu niabuduni. Katika aya nyingine inasema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun.
Aya zote zinafanana, lakini tofauti zipo ndogo ndogo. Ya kwanza inna, ya pili wa inna. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ya kwanza kamalizia na fa'budun, niabuduni. Ya pili akamalizia na fattaquni, niogopeni, nicheni. Sasa pahala popote ulama wamestambit wanasema, ukifika katika jamii ya Kiislamu ukiiona kwamba umoja haupo, mshikamano haupo, udugu haupo, au hivi vitu vyote vina dosari, vinadorora, vinakaribia kuangamia na kupotea, fahamu kwamba wamekuwa mukassirina, yani ni wavivu au wamepita au wamechupa, wamekataa na kuimplement na kutabik ibada na uchamungu. Unapokuwa uchamungu na ibada haupo, ndio unakuta watu sio wamoja, unakuta watu kila mmoja na lake, utakuta watu kila mmoja akikimbiliwa na mwenzake anamsukuma, umoja unapotea. La ibada, la taqwa, la din, la shay. Imekuwa ni misimamo tu na hawa na matamanio ya mtu nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala, hii dini ameitaka watu wake wawe kitu kimoja, lakini pahala popote utakapokuta watu hawako kitu kimoja, angalia upande wao wa dini na ibada, utajua kwamba umoja wao umesababishwa na kutoweka kwa sababu upande wao wa ibada na uchamungu umekuwa mbovu. Ndio maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosimuliwa na Abu Huraira na kupokewa na Imamu Muslim radhiyallahu ta'ala anil jamii, Mtume anasema iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika jiepusheni, kaeni mbali sana na kudhaniana, hakika dhana ni maneno ya uongo mkubwa. Kisha akasema maneno wala tajassasu wala tahassasu wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru. Mtume kakataza mambo sita. Dhana ile kumdhania mwenzako katika Uislamu hakuna, hautakiwi, kwa sababu ukimdhania mtu watu watakwambia hebu prove uliyosema. Kweli yule mbona haelekei? Ngojeni ngojeni nitakuleteni taarifa zake. Inabidi sasa kama huna ushahidi ufanye nini? Upekue. Tajassus. Ndio maana Mtume aliposema iyakum wadhann, kaeni mbali na dhana, kitu kilichofuata wala tajassasu, kwa sababu ukidhani kama ukitakiwa ushahidi utafanyaje? Utakwenda kupekua. Ngojeni nitakuleteni habari zake. Tajassus. Wala tahassasu, wala pia msipekuane. Wanasema mara nyingine tajassus kwa ubaya, tahassus hata kwa uzuri au kwa nia nzuri. La tahassasu, la tabaghadu, wala msibughudhiane, msiweke chuki katika moyo wa mtu. Wala tadabaru, wala msipeane migongo, msikatane. Asalamu alaykum, unafunga mdomo unampa mtu mgongo. Wala tanafasu, wala msishindane kwa sababu ya dunia. Wala tahasadu, wala msihusudiane kwa kile ulichopata. Mwisho wa hadithi hii, wakunu ibadallahi ikhwana, lakini kuweni waja wa Mwenyezi Mungu walio ndugu. Sasa hivi ndivyo tulivyo sisi Waislamu. Hasadi ni yetu, bughdha ni zetu, tajassus ni yetu, tahassus ni yetu, tabaghud ni yetu, tadabur. Hizi sifa zote alizozisema Mtume alizozikataa sisi tunazo. Tunadhaniana, tunafanyiana tajassus, tunapekuana, tunafanyiana tahassus, tunabughudhiana, tunahusudiana, tunakatana, sio ndugu kabisa. Kilichotupelekea sisi kukosa maadili haya yakawa hayapo, mara mengine au mara nyingi, kwa namna ninavyoona mimi, ni ikhtilaf, watu kutofautiana katika mambo, na wallahi ikhtilafu haiondoki, kwa Kwa sababu ni sunna min sunani alhaya, ni miongoni mwa mambo ambayo uhai, maisha bila ikhtilafu haiwezekani. Haikuwezekana kwa watu waliokuwa wanachukua direct kutoka kwa Mtume kinywa chake, aya za Qur'ani zinashuka na wao wapo hai na wao wamekhtalifiana. Nafi' Maula Abdullah ibn Umar anasimulia kwamba Abdullah ibn Umar anasema, lamma rajaa an-nabiyyu min al-ahzab, Mtume alipotoka katika vita vya Ahzab, vile vya makundi makundi, qala, Mtume alisema akawahutubia Waislamu, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Sasa tumepigana vita vya Ahzab, lakini asisali mmoja wenu ila kasali alasiri katika viunga vya Bani Quraidha. Mtume alisema maneno, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha. Wakatoka watu mbio, hawajafika Bani Quraidha kule kulikuwa na Mayahudi, alasiri kafika. Faqala qaumun minhum, kundi miongoni mwao wakasema, jamani, tayari alasiri, tuswalini. Kundi moja likasema, hapana, hakuna kuswali hapa. Hamjasikia kauli ya Mtume kwamba tukaswali Bani Quraidha, nyinyi mnataka kuswali hapa kwa amri ya nani? Wakarudisha, wakaradi, nyinyi hamjamfahamu Mtume. Mtume alitaka watu waende haraka, kwa sababu sisi tunaujua msimamo wa Mtume siku zote, hacheleweshi swala, as-salatu ala waqtiha, kuswali kwa wakati. Sasa wakati wa sala umefika, tuswalini hapa hapa. Wale wakasema hakuna kauli ya Mtume la yusalliyanna, tena kwa msisitizo na taukid, ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha. Hapa ndo Bani Quraidha, hapa sio Bani Quraidha, hapa ni njiani. Sisi tutaenda kusali kule kule kwa amri ya Mtume. Wala kusema nendeni, sisi tutasali hapa kwa sababu wakati wa sala umefika, na sisi tumeambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Tunajua umuhimu wa sala na Mtume anajua umuhimu wa sala. Si hao wamekhtalifiana, na Mtume yuko nao, anaishi nao, na akaja akapewa report, ya Rasulullah, hawa wamesali njiani. Wale kusema ya Rasulullah, hawa hawakutekeleza amri yako, hawakuswali Bani Quraidha. Anasema alipopewa habari Mtume, lam yuannif haulai wala haula, aqarrahum ala ijtihad, hakuwapiga hakuwagomba hawa wala wale waliosali katikati wala waliosali hawa, wote aliwaona kwamba mmepatia na ijtihadi zenu zimepata, wote wawili. Hakusema hawa wamepata au wale wale. Tumekuja tu sisi huku ndo tunaanza kufanya istimba hapa, hasa waliopatia wepi, sisi ndo tunashughulika. Na hii ndiyo maana ya kwamba ndani ya dini yetu kuna ikhtilaf, kuna madhahib Shafiia, Malikia, Hanafia, Hanbalia, na alhamdulillah ni hayo manne tu katika Ahli Sunna wal Jamaa, wa illa kungekuwa na Thauria ya Sufyan al-Thauri, Laythia ya Laythi wa Masri, Ibn al-Mubarak, ya watu vigogo ambao tunawasoma wengi, madhehebu yao na njia zao zimepotea, hazikufika huko. Sasa na mengine Ibadhi, Shia au wengineo wengineo, wote utakuta watu wamekhtalifiana na wao wenyewe kwa wenyewe wanakhtalifiana, kwa sababu dini yetu ni nusus. Nusus ni zile aya na Qur'an, na hizi kuzielewa zinategemea ufahamu, na ufahamu unakhtalifiana.